Nite Madema au Dr. Maganga, ndugu zangu. Leo nahitaji nikufundishe namna gani ya kutengeneza hazima kwa niaba ya kukupa wewe mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi, lakini kusikika na kukubalika, kupata mafanikio kupitia hii, kwa sababu hazima hii ni zaidi ya chuma ulete. Hazima hii inakwenda kukufanyia mambo makubwa sana, kwa sababu hazima hii inatengenezwa na vitu vinne. Cha kwanza, inatakiwa upate senti yoyote ile ya dhamani ya Elizabeth, yoyote ya Elizabeth. Lakini upate ngozi ya ngekewa pamoja na manyoya yake kidogo. Utapata na kizimba kingine inaitwa Izunya. Hiyo ni dawa inaitwa Izunya pamoja na mvumo. Faida ya hazima hii itakwenda kukupa mafanikio, kukupa mvuto na kukubalika zaidi. Ukiwa nayo kwenye wallet au kwenye drawer yako ya pesa, kama ni wateja kwenye duka lako, kwenye biashara yako, kwenye miradi yako, wateja watakuja kuwa wengi kabisa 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 kabisa, wengi, kwa sababu utakuwa na mvuto mkubwa. Ngekewa ni mdudu ambaye mwenye sifa zote alizopewa na Mwenyezi Mungu. Tunamtumia kwa niaba ya kuvuta mali, kuvuta mafanikio, kupata pesa. Lakini vile vile hazima hii inakupa wewe heshima, lakini ni kinga dhidi ya wachawi na majini wabaya. Yaani utakingwa na watu wabaya, majini pamoja na wachawi. Hakuna mchawi wa kuweza kukusogelea. Hiyo ndio faida yake. Ni dawa nzuri ambayo itakupa mafanikio. Ukishaitengeneza, weka kwenye wallet yako au kwenye drawer yako ya pesa. Kama kwenye wallet, tembea. Hata kama ulikuwa unahitaji kwenda kuomba kazi sehemu yoyote, ukifika tu utapokelewa kama mfalme. Ni rahisi sana kupokelewa kama mfalme pindi ukiwa na hazima hii ambayo imeshonelewa na vitu kama hivyo, ngekewa, izunya pamoja na mvumo. Uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kuipata hii hazima, lakini unavijua hivi vitu vyote. Ishonea hazima hii. Chukua ubani zukla au ubani maka au ubani maombi, ifukize kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, weka kwenye wallet au kwenye drawer yako ya pesa. Uko nchi za nje, uko mikoani, utatumiwa kama.